Niombe tu kwa kuwa tunamaliza mwaka 2023 tunaingia 24 na tunaelekea kwenye maandalizi ya chaguzi zote mbili, uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Niombe sasa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza kutekeleza yale yote ambayo tunayokubaliana kwenye vikao vyetu halali, ili kuendelea kutoa changamoto ambazo zipo kwenye kata zetu, kwa tunazo changamoto nyingi. Kwa niombe ziweze kufanyiwa kazi, na jiji letu la Mwanza ukilitazama lilivyo na majiji mengine, hili ni jiji la pili kwa ukubwa, lakini pia kwa mapato. Yaani hatutakiwi sisi kulalamika lalamika, tunatakiwa mambo yetu yaende yamenyoka hivi. Kwa niombe wataalamu wetu, mkurugenzi, basi tuendelee kusimamia mapato yote ya halmashauri ya jiji la Mwanza ili yakafanye kazi iliyokusudiwa kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo kwenye kata zetu. Lakini toka nimeingia hapo Mwanza, kuna mjumbe mmoja huwa anahoji sana kwenye hoja kamati ya fedha, na ni mtaalamu, na sisi kwa uelewa wetu mdogo tunaohudhuria vikao hivi na tunapoondoka na watazamaji huwa wanaondoka wakiamini kwamba kumbe kuna bingwa mmoja wa mahesabu ni diwani. Kwa nini huwa hawekwi kwenye kamati ya fedha? Ili hizi hoja ziwe zinaishia huko huko, ili tunapokuja hapa kusiwe na hoja tena ya masuala ya fedha, kwa sababu ni mtaalamu na anapouliza maswali yani huwa hayana majibu, lakini unaona tu anatumia busara, anasema basi yaishe, tutakutana tutajadiliana. Kwa nini huwa hawekwi kwenye kamati ya fedha? Ili angalau aweze kusaidia huko kurekebisha mahesabu mengine ambayo kabla hajafika na kutolewa hoja. Lakini jana sisi tumesema kwenye caucus, kwa sababu huwa ndio tuna nafasi ya kusema, huwa tunawashauri waheshimiwa madiwani hapa, huwa tunataka tu kusalimia ili kuonekana na katibu wa chama alikuwepo, ili niseme tu mimi niwapongeze kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya, lakini niwatakie kila laheri katika mwaka mpya 2024 unaokuja. Basi Mungu akipenda tutakutana 24 tukiwa wenye afya njema. Najua Mungu anatupenda na anatupigania. Asanteni sana.